Somo la jiografia unaweza ukalifafanua kwa maana tofauti tofauti, lakini kwa leo tutaangazia juu ya mazingira ya uso wa dunia. Wanafunzi wa shule za msingi kwa sekondari na hata elimu ya juu husoma somo hili. Kutana na wanafunzi wa darasa la 5 kutoka shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus ambao wamepewa fursa ya kwenda kujifunza kwa vitendo athari za mlipuko wa volkano. Akitoa utambulisho mfupi wa safari hii, administrator wa shule hii Madam Ngonyani anasema.
Hapa ni St. Mary's Mbeya. Kuna wanafunzi wa darasa la 5 ambao wanaenda safari kutembelea sehemu ya kijiografia inayoitwa Nanyala ambayo iko mkoa wa Songwe. Hiyo sehemu ina mapango na ina sehemu ambayo ina maji moto ambayo yanatoka ardhini yanachemka, kiasi kwamba unaweza ukaweka yai likaiva, unaweza ukafunga kiazi, muhogo ukaweka pale na unaiva. Kwa hiyo watoto wanaenda kwa ajili ya study tour. Ni mmoja vivutio vya kitalii Tanzania, na kwa hiyo watoto wetu pia wanaenda kutalii, pia ni kwenda kujifunza somo la jiografia.
Baada ya kufika eneo la tukio, mkuu wa msafara Mr. Dubelo anasema.
Ya, kwa jina naitwa Mr. Dubelo, ni mwalimu wa shule ya msingi ya St. Mary's. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu ilikuwa nzuri, tumefika salama. Tuko hapa Nanyala kwenye mapango, lakini pia tutaenda Maji Moto kuangalia maji yanayotoka chini ya ardhi. Tuko hapa na darasa la 5 wamekuja kujifunza mambo ya jiografia na pia mambo ya historia. Kwa kweli sasa hivi ndio kwa sababu tumefika tu, kwa hiyo tuna wageni wetu ambao wametupokea hapa, naona tuko nao hapa wawili. Labda unaweza kujitambulisha tu kidogo. Kwa jina unaitwa nani?
Frank Richard.
Aha, wewe uko hapa kama nani?
Mlinzi.
Kama mlinzi.
Ndio.
Labda hapa mheshimiwa.
Jina naitwa Joseph Kamnyogo.
Hapa uko kama nani?
Kama mlinzi.
Haya, asante. Tunashukuru sana.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are going to the class. We are going to the class. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are.
Spring ambayo inasababisha, inasaidia kwenye tunaita inasababisha kama ni tourism attraction. Kama tulivyoona pia tumekuja hapa kujifunza mambo ya kijiografia zaidi. Sawa. Nadhani imetuletea umuhimu mkubwa sana. Tumejifunza vitu vingi ambavyo mambo ambayo hatukuweza kujifunza darasani, lakini pia tumekuja kujifunza kwa kutazama. Nadhani ni jambo zuri sana. Tunamshukuru Madam Ngonyani ametusaidia, tumekuja kujifunza. Nadhani watoto hata kesho na kesho kutwa ukiwaambia what is hot spring or hot water, wataeleza kwa ufasaha zaidi. Asante.
My name is Lawrence Dimo.
Can be caused due to the those internal movement,
I'm in St. Mary's International School.
which is natural from the ground.
When we entered to the cave, we saw the
So when those movement moves from one place to another,
different things like birds, horse,
led to the Everyone take the photo for remembrance.
caves.
So when the soil
Naitwa Lightness Ngonyani kutoka shule ya St.
And you
Mary's Mbeya.
here. After tension force led to the formation of valley, as you can see here. Now, as you can see down there, have you seen down there?
Sauti.
Napenda kumshukuru Madam Ngonyani kwa kutuandalia hii trip.
Yes, that is a plain.
Na kama
Are we together?
Umejifunza nini?
That is a plain.
katika hii trip tumeona mapango mbalimbali ambayo pango moja ukiingia
A plain. Significance of plain. Plain can be used for conducting agricultural activities. Is it clear? That is the first.
hapa unaweza ukatokea Songwe
But the second one, a plain can be used for setting the settlement.
magereza. Na hili hapa ni pango lingine kama unavyoona, na tumejifunza kuwa volcano eruption can cause some dangerous holes.
Are we together? As you can see there, people, they are living there. But tourist attraction. Are we together? Yes.
Kwa jina naitwa Lawrence Timo. Shule yangu ni St. Mary's International School. Kama unavyoona hapa kuna volcano ndio iliyosababisha ndo maji yakaja hapa.
Shikamoni wakubwa wangu.
Marahaba wadogo zangu, mimi kwa jina naitwa Precious Peter na Maumbo. Kama unavyoona, karibuni St. Mary's International School Mbeya, ipo katika ni Forest Kadege, na utaweza kumleta mtoto wako huku aweze kujielimisha vitu vingi kama sisi tunavyokuja kujielimisha
Maji moto. Inaenda kwenye TV. You thought? No, they're going to make a CD if we go computer center.
kijiografia. Kama unaona walimu, wanafunzi wenzetu, na hata pale tunapoona pale ni maji moto.
Like even that then.
Wanafunzi wenzetu pale wapo wanachemsha mayai yao nini.
Njoo mimi nijaribishe.
Na hii trip alitupendelea Madam Ngonyani kwa hii shule inaitwa St. Mary's. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki.
Amen.
Amen.
Jina langu naitwa Tamari Michael kutoka St. Mary's International School. Ni shule nzuri kwa watoto. Pia tunamshukuru Madam Ngonyani kwa trip aliyotupa leo na tumemshukuru sana. Na hapa tulipo tupo hot spring au tunaweza tukaita maji moto. Haya, na mwalimu ametuambia haya maji moto yamebarikiwa na watu. Kwa haya ni maji ya baraka. Kwa hiyo ndio maana umeona nimechota maji. Asante sana Madam Ngonyani kwa kutupenda sisi na pia nakushukuru. Amen.
Unawaambiaje wazazi wako?
Nitamwambia hivi, asante sana kwa kuleta shule bora. Pia namshukuru tena Madam Ngonyani sana hadi sana.
Kwa jina naitwa Abigail Emil. Hapa tupo Maji Moto, tunafurahia na tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa trip hii nzuri. Tumeona mapango kule, tumekuja na hapa Maji Moto. Hata nawashukuru pia wazazi wangu kwa kunileta kwenye hii shule, nafurahia sana. Na pia watoto wengine nawakaribisha katika shule ya St. Mary's International School, ipo Mbeya mjini na ipo Forest. Nawakaribisha sana watoto, yani namshukuru Madam Ngonyani sana kwa kutupa hii trip. Asante.
Kwa jina naitwa Radhia Goma, natokea katika shule St. Mary's International School. Nilikuwa namshukuru Madam Ngonyani katika hii trip aliyotuleta, trip nzuri. Tumeona mambo mengi, tumeona mapango, maji, tumejifunza vitu vingi. Tunamshukuru sana Madam Ngonyani, tunakwambia asante, hatuna cha kukulipa. Cha kukulipa ni performance zetu vizuri. Asante sana Madam Ngonyani.
Kwa jina naitwa Rachel Kaminyoge, nimetoka shule ya St. Mary's International School, Mbeya Forest Campus. Tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa siku hii hapa darasa la tano ili tufurahi, na tunawashukuru wazazi wetu kwa kutuleta kwenye hii shule.
Mimi naomba
Hatuwezi kulipa kitu chochote, lakini tutakulipa kwa performance zetu. Asante.
Namshukuru sana Madam Ngonyani kwa kutuandalia hii trip nzuri, na hii trip ni ya kwenda Nanyara na Maji Moto. Kama unavyoona hapa tuko katika sehemu inaitwa Maji Moto. Tumetoka mapangoni kuyaona mapango ya kale ambayo hayajajengwa na mtu yoyote, yani yamesababisha due to volcanic eruption. Na hapa sasa hivi tuko katika Maji Moto. Kama unavyoona haya maji ni ya moto, lakini hamna mtu yoyote aliyoyatengeneza, ni due to volcanic eruption. Hapa pia unaweza ukachemsha vitu mbalimbali kama unavyoona upande ule wanachemsha mayai kule, na pia
Chemsha mayai.
tumechukua maji mengine kutoka hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Asante.
Thank you. I've looked many things about hot spring, and we have many things about geography, volcanic, because volcanic it is the thing which it has made those water to be hot.
And the covers which you have seen a long time. And those covers, they are passing from here until there is somewhere, but I forget it, sorry. And where you are seeing there is mountains, there is the trees, there is the stones, and there is many things just you have looked them. And I thank you, Lord, for bringing us here, and we are going together, and many things just you have things. I'm entering my friend somewhere.
Out there. So when those accumulation of water at the end full, so when this comes full, so at the end of the day, those water starts to comes out. So they come out just like a hot spring as the way you see here. Are we together? Are we together? Any question?
Kwa jina naitwa Victor Shombe, mwalimu. Kwa na safari kidogo kama ziara fupi na wanafunzi wa darasa la tano. Hali ya safari ilikuwa nzuri kwa kweli, tumefurahia, hata watoto wenyewe wamefurahi kweli.
Kwa majina naitwa Mr. Elia, ni mwalimu wa geography katika shule ya Mtakatifu Maria Mbeya Campus. Kweli safari yetu imekuwa ni nzuri, kwani tumejifunza vitu vingi. Tumefika hapa, tukaingia kule, tukaona yale maji yalivyokuwa ya moto, tukatoka hapo tukaingia kwenye zile cave, kwenye yale mapango, tukaona jinsi yalivyokuwa. Baada ya hapo sasa tukatoka, tumepata chakula chetu vizuri. Sasa nadhani ni muda wa kuondoka kwetu hapa. Nadhani watoto kama unavyoona wameshiba vizuri.
Unahisi safari hii imesaidia chochote kulingana na unavyowafundisha darasani na leo wamekuja kujionea kwa vitendo?
Na ni kweli imesaidia kwa sababu darasani wanajifunza kwa tunasema theory, lakini huku wamekuja kujifunza practical. Na maana vitu ambavyo tunawafundisha darasani wanaviona sasa, wamekuja kuviona. Tukiwaambia hizi ni valley, wameona hii valley. Tukiwaambia hii ni hot spring, wameona. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wamejifunza, kwa sababu sio tu kitu kimoja tulichokileta, kwa sababu wamekuja kuona hata jinsi gani kuna mawe hapa unavyoona yanatumika kutengeneza tairi za nyumba hizi tunaziita marumaru. Wamejifunza. Lakini pia wameona kuna valley, kuna mabonde ambayo tulikuwa tunawafundisha darasani, lakini pia wamejifunza hapa. Nadhani ni jambo zuri sana. Tunamshukuru Madam Ngonyani, nadhani aendelee na huo moyo wa kuwasaidia watoto kuweza kujifunza zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Njau, ni mwalimu. Nashukuru Mungu kwamba tulianza safari asubuhi na mapema majira ya saa 2 na tumefika huku majira ya saa 6 kasoro, saa 5:30. Tumeanza safari salama na tumefika salama huku. Kwa kweli watoto wamejifunza mambo mengi. Mojawapo ya mambo ambayo wamejifunza, wameona jinsi ambavyo yale maji ya moto yanavyotoka chini ya ardhi chini ya ardhi, na pia wameangalia mazingira jinsi maji yale ya moto yalivyo na jinsi ambavyo yanavyotiririka. Kwa kweli wamejifunza, wameona mambo ya ajabu sana. Lakini pia wamejifunza, wameenda kwenye underground caves, wameona jinsi ambavyo zile underground caves ambazo kwa kweli zile underground hazijatengenezwa na mtu yoyote, hazijaumbwa, hazijafanywa na mtu yoyote, bali zimekuwepo tangu miaka na miaka iliyopita na mpaka sasa zimekuwepo. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi kupitia miamba kijiografia, wameangalia aina za miamba mbalimbali na wamejifunza mambo mengi. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuwaleta watoto kuja kujifunza mambo mema ambayo kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakijifunza darasani kinadharia, lakini kivitendo wamekuwa hawapati muda wa kujifunza. Kwa hiyo leo wamejifunza mambo mengi ambayo kivitendo, mambo mengi ambayo walikuwa wanajifunza darasani.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Kaminyoge, nikiwa askari wa kampuni ya Marmo. Nimewapokea wanafunzi kutoka St. Mary's kwa neema nzuri kabisa na kuleta utambulisho wao kutoka pale kijijini Nanyala, na kufika hapa nikachukua barua yao na kuisoma, na wakaambia shida yao ni kwenda kuangalia maji moto, kwenda kujifunza. Baada ya hapo tukaongozana nao tukaenda kuwaonyesha, tukaanza kwenye pango kwenye maji. Baada kutoka kwenye maji tukaenda kwenye pango, wakajaribu kuuliza hata maswali wanafunzi, wakajaribu kusaidiana na walimu.
Labda wewe kama mtaalamu na mwenyeji wa hapa unapokea wageni wengi, unawazungumziaje watoto wa St. Mary's?
Watoto wa St. Mary's ni wazuri kwa upande wangu mimi binafsi, kwa upande wa Joseph Kaminyoge nimefurahi sana kwa watoto wa St. Mary's, wanaulizia maswali ambayo yanafaa kijamii. Nimefurahi sana.
Jina langu naitwa Madam Goodness, nafundisha Pre-Unit Ready. Safari nimeiona nzuri, inafundisha, inasaidia kujua mambo mbalimbali. Kwa hiyo nahamasisha shule zingine na wanafunzi wengine na ndugu zetu wengine kwamba kuja kutalii, kuangalia ni pazuri sana, panafundisha, panafurahisha na mapango ni mazuri. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana St. Mary's Primary and Nursery School.
Madam Shani Mgonda, ni mwalimu wa St. Mary's. Kwa ujumla safari nimeifurahia sana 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 sana. Nimeona vitu vingine ambavyo sijawahi kuviona. Nimeona hot water, nimeona mapango, nimefurahia sana. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao hamjawahi kuja kuangalia, mje muangalie. Karibuni sana.
Okay.
Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, tulifika hapa Nanyala kwa ajili ya ziara ya masomo, lakini tayari tumeshamaliza kama mnavyoona sasa hivi ndio tunataka tuondoke. Tunamshukuru Mungu, ziara yetu ilikuwa nzuri sana kwa kweli.
Salama. Salama.
Sitakuwa
Safi.
nimefanya jambo jema bila kumshukuru afisa tawala Madam Ngonyani ambaye amewezesha safari hii kuwa nzuri zaidi. Tunamshukuru na Mungu ambariki sana. Asante.
Makala hii imeandaliwa na St. Mary's International School Mbeya Campus kwa ushirikiano na LOLEZA TV 2018. Katika sauti ni mimi Winifrida Shirima.